Shughuli za leo za bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki zimetatizika kwa muda wa takriban saa 2 kupisha utaratibu wa kumchagua spika wa mpito wa bunge hilo baada ya spika wa bunge hilo Martin Ngoga kupata udhuru. Hata hivyo, utaratibu mrefu wa kumpata spika wa muda unaibua hoja ya bunge hilo kuwa na nafasi ya naibu spika, nafasi ambayo haipo katika mkataba wa uanzilishwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rajabu Hassan anaarifu zaidi kutoka makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kule Arusha nchini Tanzania.
Hiki ni kikao cha tatu cha bunge la nne la Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwa leo si kikao rasmi. Anakosekana spika wa bunge hili Martin Ngoga ambaye yupo nje ya ofisi kwa udhuru. Vuta ni kuvute ya nani atakuwa spika wa mpito imechukua muda wa takribani saa 2 kati ya saa 5:30 za bunge hili. Awali mjumbe Uganda aliibua hoja ya kutotimia kwa akidi, na baada ya muda akidi kutimia ikaamuliwa kura ya siri kati ya wagombea wawili wa nafasi hiyo, Balozi Fatuma Ndangiza kutoka Rwanda na Leontine Nzeyimana kutoka Burundi. Hata hivyo, sanduku la kura limempa ushindi Leontine Nzeyimana wa Burundi ambaye atakuwa spika wa mpito hadi Spika Martin Ngoga atakaporejea.
I would like first of all to take this opportunity to thank all members who voted me and those who did not vote for me. We are all together. And I will conduct the business of the House until the Speaker comes back with your support, all of you members.
Hata hivyo, Aden Abdikadir, mjumbe kutoka Kenya, ameliambia bunge kuwa muda sasa umewadia kwa baraza la mawaziri kuleta nafasi ya naibu spika wa bunge.
They say necessity is the mother of all inventions. It is now seeing the necessity of that position that I think with sense of urgency, as a House, we should ask Council to immediately put a proposal to the next summit to do an immediate, urgent ratification to the treaty to bring the position of a deputy speaker.
Hoja ya Aden Abdikadir inapigiwa chapuo na wajumbe wenza ili kutovuruga ratiba rasmi ya bunge iliyopangwa.
Ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu moja kubwa kwamba imekuwa kwa muda wote bunge linaendeshwa na lina spika peke yake, lakini tunafahamu katika hali ya kibinadamu chochote kinaweza kutokea na mtu yeyote anaweza kupata dharura. Sasa dharura inapotokea wakati kuna kazi za bunge zinatakiwa kuendelea, nadhani bunge halitatakiwa kusimama.
Katika muda uliopotea ilitarajiwa kusomwa kwa mara ya kwanza muswada wa famasia na pia mjadala wa ripoti ya utekelezaji wa shughuli za kamisheni ya bonde la Ziwa Victoria na ripoti ya kamati ya hesabu za bunge kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 2018. Baada ya bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kupoteza takribani saa 2 kutoka katika muda wake wa kawaida wa vikao, hoja inayoibuka hapa ni kwamba jumuiya hii sasa inahitaji kuwa na nafasi ya naibu spika.